Uvuvi ni kitega uchumi kwa wengi katika eneo linalozunguka ziwa Victoria. Hata hivyo, wizi wa nyavu na mashine za mitumbwi unalemaza shughuli hiyo. Mwandishi wetu Mwalimu Kasim Adinasi alizuru kisiwa cha Mageta na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Do something before we start demonstrate. The language which we have known that the Kenya government hears is only demonstration. And we fishermen, when we start demonstration, we know something, we know we are fools. And we know nothing. So if we start demonstration, we'll demonstrate like fools. And you know, a fool is, when a fool is doing something, you government of Kenya, you will never experience anything. So
The government has not taken full responsibility to guard the Victoria, to guard the Lake Victoria region in terms of security issues.
Ndiyo baadhi ya malalamishi ya wavuvi wa kisiwa cha Mageta siku moja tu baada ya nyavu zao na injini za mitumbwi kuibwa ziwani. Kisiwa hiki kina takribani watu 10,000 na uvuvi wa samaki ndiyo kazi yao pekee inayowapa riziki. Kulingana na mwenyekiti wa shirika la Namokelo Fisher Folk Eric Omondi, kwa sasa wanakaribia hasara ya zaidi ya shilingi milioni 1.
From 2 p.m. in the night, we received so many phone calls from our fishermen in the lake that there were pirates in the lake. Reaching today, the report we have as at now is that 10 of our engines were stolen. In fact, we have booked them at the Mahanga police station, and up to now, it is only the Marine Police from port who have come to our beach just to know what has happened. But they have not given us any kind of security or patrol which we are going to use.
Mbali na maharamia hao kuchukua vifaa vya uvuvi, pia huwapiga waathiriwa.
Those people came and really beat us. As they beat us, I struggled my best as the trick that I always use to prevent the foreign attack. But I was not able because I was on a single person. The others were asleep. They were awakened.
Hata hivyo, wavuvi hao wanawalaumu viongozi katika serikali kuu na serikali ya kaunti ya Siaya licha ya kuwa ilitoa chombo hiki cha kupigia doria majini. Wavuvi hao wametoa makataa ya wiki moja kwa serikali imarishe usalama, la sivyo wataandamana. Kasim Mwalimu wa Dinasi, Runinga ya Citizen, kisiwa cha Mageta, gatuzi la Siaya.